Bwana, shoka ilinilima hapa.
Eh. Kwenye mguu.
Unaona hapa? Hii shoka hii ilikata kuanzia mpaka huku.
Aisee, ilipiga sehemu kubwa. Ilipiga sehemu kubwa sana.
Nyuzi 12 hizi walinishona. 12.
Aha.
Kuangalia hivi damu.
Eh. Mhm.
Sasa nikatoka pale. Nasogea tu pembeni, nguvu zikaniishia. Damu inatoka, inatoka damu ya hatari.
Eh. Nyingi.
Nguvu zikanishia.
Mm.
Nikajisikia kama kizunguzungu, nikapiga kelele, mama nakufa, mama nakufa, mama nakufa.
Eh.
Bahati nzuri kulikuwa kuna mtu anapita, maana eneo lilikuwa karibu na barabara.
Eh.
Yule mtu akaja kule mbio kunikuta ni mimi.
Eh.
Makungu, umekuwaje? Nikamwambia sasa nimeumia sana. Alivyoangalia hivi akasema Mungu wangu.
Mm.
Ikabidi anibebe kunitoa pale kunisogeza barabarani.
Sawa.
Sasa Mungu saidia, kakaangu mkubwa, mkubwa kabisa kuzaliwa kwetu kwa babangu, ndio huyo mimi, huyo blaza mpaka leo ananipenda.
Eh. Mm.
Na mimi nampenda hatari. Yaani huyo blaza langu lake.
Sawa sawa. Aha.
Lake langu. Hata kuna kipindi nilipata majanga alikofishana na mzee wangu.
Mm.
Walikaa kama miaka 12 hivi hawaongei.
Ongea.
Baba na mtoto wanapitana.
Mm.
Lakini nilifanya kila akili. Mpaka leo wako hivi.
Ah, sawa.
Unaotuona maneno machafu.
Okay.
Yule kakaangu alivyokuja akasema, dogo umekuwaje? Nikamueleza, akasema Mungu wangu we. Ikabidi anibebe hapo tena, kutembea siwezi, nguvu zimeniishia.
Eh. Aha.
Hapo ninasikia koo limekauka, naomba maji tu.
Sawa.
Yule jamaa alinitoa polini, usimpe maji huyu, ukimpa maji anakufa.
Eh.
Nikabebwa, yule blaza akanibeba kwenye bega lake.
Eh.
Tumeenda tumeenda mpaka nyumbani. Kufika nyumbani, baba alivyoona akasema mama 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 mama, huyu hospitali haraka sana. Tulikuwa na dispensary pale kwetu pale Mganza. Nikabebwa, kijiji kizima kinanishangaa tu, kila tunapopita wanashangaa.
Ndio.
Hapo nimeshafungiwa manguo humu, lakini damu zinatiririka hivi.
Sawa.
Yaani nguvu sina, nishalegea. Hapo nimebebwa mpaka hospitali.
Mhm.
Kulikuwa na daktari mmoja anaitwa Kigwinya.
Mm.
Alikuwa mtusi mmoja kutoka sehemu za Manyovu huko.
Sawa.
Alikuwa ameletwa pale. Alivyoniangalia akasema, pole sana.
Mm.
Akanishona shona yule jamaa, alivyonishona akanifungia, akaniambia rudi nyumbani. Karudi nyumbani. Huu mguu nimeuguza karibia miezi 4.
Mm. Miezi 4.
Miezi 4 niko tu nyumbani.
Sawa.
Mimi ni wa fimbo, huku na huku fimbo, unahangaika, unahangaika. Hatimaye ule mguu ukapata pata nguvu kidogo. Umepata nguvu huu mguu, nikaanza kuwaza zangu tena kurudi mjini. Lakini mjini nitarudije sasa?
Eh.
Nakumbuka vile vidawadawa nilikuwa nawapa washikaji wangu ninavyo navijua, lakini nishashindwa kuboresha, maana niliambiwa ili uwe mganga kabisa kuna nguvu za ziada.
Eh.
Na kule nilishafeli kote.
Ndio uwe nazo. Sawa.
Niliambulia kule Mkongomani.
Mm.
Basi nikaona pacha kufanya niende sehemu moja inaitwa Nyamidaho.
Mhm. Eh. Na midawa.
Nyamidaho.
Mhm.
Pale Nyamidaho ni sehemu moja hivi, ukivuka kama unatokea huku Mwanza, ukishavuka Kibondo, unavuka mto Maglasi, kuna kijiji cha Mvugwe.
Eh. Mhm. Eh.
Ukitoka Mvugwe kuna kijiji kinaitwa Nyamidaho.
Ndio.
Pale Nyamidaho ukishapita kidogo tu kuna kona ya kuingia.
Mm.
Nikasikia kitu kimenipiga kwenye masikio.
Mm.
Pale pale nikapoteza fahamu.
Okay.
Sikujua tena kilichoendelea.
Eh.
Nakuja kupata fahamu na mimi nazunguka pale.
Mm. Eh, upo kwenye mstari.
Ehe.
Ehe.
Na mimi naimba.
Mm.
Na hivyo vimba vyenyewe ndio hivyo hivyo. Mama Kalunga wa Mitamba, Mama Kalunga.
Eh.
Naangalia hivi, mle bado kuna mmoja kwenye kile chungu, yule mtu wa Ghana sasa naye.
Mm. Kwenye ile chungu. Eh, eh, eh.
Kidogo na yeye nikamwona anapaa. Naye kaunga mstari kwetu.
Aha.
Pale pembeni wakawa wametenga vinu.
Eh.
Vinu vitatu.
Sawa.
Alipotoka na yeye tukazunguka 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 tukazunguka. Na yeye amepanga mstari.
Sawa.
Tuko wengi pale.
Mhm.
Baadaye kidogo nikashangaa tunaambiwa sisi watatu tukakae.
Mhm.
Tukaenda kukaa kwenye vinu pale.
Ndio.
Moto ukazimishwa pale kile chungu, maji yakapoa.
Mm. Sawa.
Yaani maji yakaanza kuwa tunachotwa. Wanatumwagia sisi. Yale maji kwanza wanayashusha pale, mimi nilisogea.
Eh. Mm.
Maji yanapogoma hivi.
Yanachemka.
Lakini hatukuungua eti.
Ehe.
Yule bibi akasema, sasa hapa mmepikwa vizuri baada ya kuwa tumemwagiwa yale maji sasa.
Sawa sawa.
Naona mambo yamekubali.
Mm.
Mambo yamekaa safi.
Sawa.
Bibi akasema sasa leo tunakaa hapa, kesho asubuhi tutatoka tunaenda kwa Mama Kalunga mwenyewe.
Sawa.
Kwa Mama Kalunga ni wapi?
Bibi huyu anasema.
Kumbe kwa Mama Kalunga ni kaburini.
Ah, sawa.
Na niliulizia hiyo story ya ile pale nikajua ile kaburi ilikuwa na nini.
Sawa.
Tukaenda pale kaburini asubuhi yake na vile vinu, kila mtu na kinu chake. Tukakalishwa pale, tukachanjwa, tukaoshwa dawa, tukarudi nyumbani.
Sawa.
Tukakaa siku hiyo tukaambiwa hamna kutoka. Tumekaa pale tukagawanywa. Kila mtu akaenda kukaa anapojua yeye.
Sawa.
Wakati nimekaa nilishangaa nyuki anakuja kunizunguka.
Nyuki.
Nyuki. Mara kidogo wawili. Wanazunguka tu.
Sawa.
Mara kidogo watatu. Sijakaa vizuri. Lilikuja kundi la nyuki.
Aha.
Halafu kale kabibi kumbe kananiangalia.
Ah, kana kucheki tu.
Kakasema tulia hivyo hivyo babu Mtanzania, Mtanzio.
Sawa.
Mtanzio tu, telema telema, hapana kukimbia.
Aha.
Bana nyuki walinitinga pale. Nyuki walinizunguka.
Ndio.
Wakaanza kutueni mwili mzima nyuki. Baadaye kidogo wale nyuki wakaanza kutoka. Walipotoka nikarudi pale ndani, akaniambia kuya kwa nyumba. Nikaingia. Ananiambia kwa kikao.
Sawa.
Ndako, nyumba inaitwa Ndako.
Ah, sawa.
Zonga ndako, njoo ndani. Nikaenda. Nikakaa. Akachukua kuna kama kaubehe fulani hivi.
Yeah.
Kale kaubehe. Kuna wataalamu duniani.
Ndio.
Kuna wataalamu mjomba. Akachukua kakibuyu akakaweka pale kwenye kaubehe, akaniambia katenge aka kakibuyu kakae hapa kwenye
Kaubeni nini?
kaubehe. Ni kama vile sinia, lakini kenyewe kamechongwa kwa mti. Kamechongwa kwa mti kama sinia, lakini sio kaduara, kama vile kapembe nne. Mbehe wanaita.
Sawa, ni kama sahani ya mbao ila ina pembe nne.
Mbehe ya. Ehe, lakini yenyewe ina pembe nne kwa ndani kama kamtumbwi fulani, kama kabox.
Sawa. Sawa.
Akanambia kile kibuyu, kakibuyu kamevaa shanga. Akanambia nikatenge pale katikati. Nikachukua kile kibuyu nikakitenga. Ile nakifikisha tu kwenye mbehe, akanambia achia. Kuachia kale kakibuyu kakapaa.
Kakapaa.
Kakatoka mle mpaka juu ya nyumba.
Aha.
Mle mle ndani. Kakarudi pale tena nilikuwa nimekatenga. Kakapaa tena, kakaja kakatoa pembeni. Kakaniambia, kale kabibi kanambia bado bado Mtanzania, bado mambo hayajakuwa bie.
Ah.
Bado utakuwepo hapa mpaka kama masiku 20.
Aha.
Yaani siku 20.
Sawa.
Nikasema sasa hapa tena nini?
Ah.
Basi tukalala siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mimi nimewekwa sasa kwanza pembeni.
Sawa.
Wakashughulikiwa wale wenzangu wakaondoka.
Sawa.
Nikabaki mimi. Tumekaa kama baada ya wiki nikaambiwa sasa natakiwa uende ukapate nguvu.
Ndio.
Nipate nguvu we. Nazipataje hizi nguvu?
Sawa.
Bana, nikapelekwa polini, kuna msitu mmoja hivi pale.
Sawa.
Nikapelekwa kabisa sehemu haina watu. Tumekuwa na vijana hawa watatu.
Watatu. Wengine ni wasaidizi wa bibi.
Pale pale nyumbani wasaidizi wale bibi.
Aha.
Na bibi tukawa watu watano. Tumefika pale na mkeka na tu vitu vitu fulani.
Vitu vitu gani? Tuelezee, ni story tu, maki ni maisha ya nyuma ambayo uliyapitia. Tueleze tu.
Sasa tule ni tuzana bado tupo. Tule ni tuzana bado na wewe natutumia.
Ah, sawa.
Ni tuzana tule.
Sawa. Sawa.
Tukawekwa pale, ukawekwa mkeka, kalala pale. Wakasoma dua lao wanavyojua wao kwa kilugha chao. Piga dua pale kubwa, wakamaliza, kawekwa pale. Kapigwa chale mwili mzima.
Sawa.
Mwili mzima.
Okay.
Yaani unachanjwa, jichanje. Wewe unajichanja na huku unachanjwa.
Ah, unapewa maelekezo jichanje.
Wewe jichanje unapojua wewe.
Sawa.
Lakini na wenyewe huko fanya nini?
Wanakuchanja.
Wanakuchanja.
Sawa.
Chanja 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 na wenyewe wanakuchanja, unachanja, unachanja ulipoona bwana. Mimi nilikuwa na chale, usinione hivi. Nilikuwa na chale.
Aha.
Basi nikamaliza pale. Kuna dawa bibi akachukua, nikapakwa ile dawa mwili mzima. Nikaachwa pale.
Sawa.
Wote wakaondoka.
Wote.
Wote. Ilikuwa ni mida ya saa 3 asubuhi.
Sawa.
Nimeambiwa kaa pale. Ukitoka sogea hapo kojoa, rudi hapa.
Sawa.
Ikifika usiku sogea kule kunya, rudi hapa. Nikasema sawa. Imefika saa 12 jioni nikaanza kuwa sasa niko porini.
Yeah.
Hamna nyumba, hamna mtu. Nikasema hapa. Ila ngoja nikae. Si nimeshaambiwa nikae.
Yeah.
Hapo sasa nimeshakuwa na ujasiri.
Sawa.
Kama vile utafikiri kile chungu kilinipa vitu fulani kwenye mwili wangu.
Ziliondoa hofu.
Yani wasiwasi wowote ule, yani wasiwasi wa kitu chochote Uliisha.
uliisha. Sawa.
Basi mida saa 3 akaja kijana mmoja pale. Baada huko kule akanipigia hodi. Hodi, sauti sinaijua.
Ndio.
Nikamwambia karibu, akaja. Oh, naona juu upo. Nimekuletea upige ukule. Nimekuletea BKD. Kweli. BKD unajua nini?
Hapana.
Ugali wa muhogo.
Ugali wa muhogo. Sawa.
Nikapiga pale ugali ule nikala, nikala, nikala. Kamaliza wakaondoka. Alivyoondoka tena nikabaki pale. Siku ya kwanza Usiku ukacha.
ndio. Sawa.
Siku ya kwanza sikulala.
Haukulala.
Kinanitokea nini hapa? Nini kitatokea hapa?
Unawaza.
Halafu hapa ni kwenye pori. Yaani ni kwenye kapori, pamesafishwa tu chini ya mti. Pamefagiliwa vizuri sana. Yaani utafikiri pale ni mji wa wasafi.
Okay.
Wanaishi pale watu wastaarabu sana. Siku ya kwanza. Ya pili. Wanakuja asubuhi.
Okay.
Naletewa chakula na kula. Ukishakula hicho chakula cha asubuhi mpaka usiku, wanakuja tena saa 3 usiku.
Sawa.
Siku ya 3, ya 4, ya 5, ya 6, ya 7. Ile ya 7 sasa ndio nilianza kuona vitu vya ajabu.
Ilikuwaje?
Bwana wangu. Nilikuwa nimekaa, ilikuwa mida ya saa 5 usiku.
Ndio.
Nikaona kama mwanga unatokea juu. Mwanga kama wa tochi. Ti, ule mwanga unakuja. Unakuja ule mwanga. Ule mwanga ukaja mpaka karibu nilipo. Alafu nikamwona mtu kasimama mbele yangu, mzungu.
Ghafla tu.
Mzungu, bonge la mzungu, mnene.
Sawa.
Mzungu kwa na mbala mwezi. Kafika pale kaniangalia, akaniambia. Sasa mimi nilishangaa mzungu gani anaongea lugha yangu.
Okay.
Kaanza kuniambia kwa Kiswahili, sasa tunaweza tukaenda kwanza kidogo ukatembee mara moja. Akaniambia simama. Nikasimama. Ile nasimama tu hivi. Alivyonishika mkono.
Yeah.
Nikakuta nimepoteza fahamu.
Okay.
Sikujitambua tena.
Ndio.
Nakuja kujitambua niko pale pale, alafu nimeshalala, nimesinzia muda mrefu. Hiyo saa 11 najitambua alfajiri.
Sawa.
Nikaanza kuwaza lile tukio, mbona nilikuwa salama? Halafu leo nimelala usingizi gani huu?
Ndio.
Halafu ni muda gani tena? Kwa sababu yule mzungu alipokuja tuliona naye akanipa mkono, nakumbuka neno la mwisho twende. Basi.
Sawa.
Hapo sasa nikaanza kusema mambo sasa hapa. Lakini na ujasiri.
Sawa.
Basi asubuhi yule mtu wa chakula kaja. Mtanzio vipi? Uliona nini hapa? Kabibi kalinitonya siku ile ya kibuyu, yale utakayoyaona kule tutakakokwenda. Ukiwa unaona mambo usimwambie mtu.
Ukae kimya.
Kaa kimya tu, mtu akikuuliza usimwambie. Nikamwambia sijaona mimi. Mimi nipo tu, mnavyoniacha ndio hivi mnavyonikuta.
Ndio, ndio.
Akasema sawa bana. Nikala nikamaliza. Yule bana akaondoka. Siku ya 8 usiku. Ndio siku sasa niliona tena nyingine ya maajabu.
Ilikuwaje?
Walikuja wazungu hawa
wanne.
Wanne. Mdada mmoja, wanaume wawili. Nimekaa tu hivi kwenye mti wangu nimegamia. Nashangaa kama mdada kamekaa mbele yangu. Na mkaka mmoja yuko pembeni. Na wote wanaongea Kiswahili.
Sawa.
Wengine wamesimama pale wawili. Dada kananiambia vipi? Habari za Tanzania? Nikamwambia mimi siku nyingi sipo huko. Huko umekuja kutafuta nini? Nikamueleza, akasema utapata lakini kazi ngumu sana.
Sawa.
Kazi ngumu sana. Natakiwa ujitahidi, afu bado mtoto mdogo.
Okay.
Vitu unavyovitafuta ni vikubwa sana. Hapo sasa nikaona kukata tamaa kabisa. Ila kuna mitihani.
Ndio mitihani, jitahidi, ila wewe umepitia mambo mengi. Sasa yule mzungu akaanza kuniambia na habari zingine, mara za nyumbani kukoje, saizi nyumbani kuna kitu gani, mara sijui kuna nini.
Eh. Mm.
Akasema sawa, kama ni hivyo hamna shida.
Mm.
Akanambia hata baba yako ni mgonjwa.
Ndio.
Nikamwambia baba anaumwa? Eh. Anaumwa nini? Kanambia ni mgonjwa tu, lakini wewe jitahidi, wala usiwe na wasiwasi, wala hawezi kufa, ila anaumwa.
Sawa. Sawa.
Anaumwa kabisa, na wamesha kutafuta kwenye simu hupatikani.
Mm. Mm. Mm.
Akasema basi hamna shida.
Sawa.
Wale wazungu kidogo wakapotea. Sikujua wameelekea wapi.
Sawa.
Kwanza niliwaona tu ghafla, afu kwa kuondoka sikuwaona. Basi mimi nikakaa najifikiria, sasa mbona kweli ni mitihani, lakini hao watu wanatokea wapi na wanaondoka kuelekea wapi?
Mm. Mm. Sawa.
Nikasema basi hamna shida. Ule usiku ukacha, naingia siku ya 9.
Mm. Sawa.
Siku ya 9 hiyo nimelala. Hiyo siku hakuna kilichotokea nikiwa macho, ila ilikuwa ni njozi tu.
Ah. Aha.
Nikaota kaja yule mzungu wa zamani, yule wa kwanza kabisa aliyekuja na tochi.
Wa kwanza. Eh.
Kaja na kamera. Ameshika kamera, ananiambia hii ni binocular, twende nikupeleke. Tukapaa mimi na yeye kama mwanzo alivyoniambia twende, afu nikapotea.
Mhm. Eh, eh.
Tukapaa, akanitembeza, alinizungusha sana kwenye magorofa, akanizungusha sehemu mbalimbali, alafu baadaye akaniambia sasa mimi nakurudisha twende.
Mm.
Tukaja pale tena tukatua, tulivyotua ile tunatua tu nikashtuka usingizi.
Mm.
Hamna mzungu.
Ndo kama mlikuwa mmerudi.
Ehe.
Eh.
Basi kulivyokucha nikashangaa bibi na wale watu wamekuja, wale vijana.
Mm. Mhm.
Bana, hongera sana. Sasa bibi akaniuliza habari za safari.
Mm.
Nikamwambia safari ya wapi? Ah, ulisafiri.
Eh, eh.
Ulisafiri.
Sawa.
Sasa kwa sababu aliniuliza kwa watu na yeye alikuwa ameshanitonya nisiseme kitu. Akasema basi hamna shida.
Eh, eh. Kwa anakuuliza ulisafiri.
Ulisafiri wewe, habari za safari.
Eh, eh, eh.
Ikabidi tu nimjibu ni nzuri. Oh, sawa.
Eh.
Kanipa dawa pale nikaoga oga, nikamaliza kuoga, akachukua tu vitu akaniambia twende.
Eh. Sawa.
Tukaondoka mpaka nyumbani.
Mm.
Tulipofika nyumbani nimekaa siku hiyo usiku
Mm.
nimelala peke yangu.
Sawa.
Wakati nimelala usiku nikashangaa naingia binti ndani.
Mm.
Mle ndani nilimolala mimi.
Mhm.
Binti mara kaanza kunishika.
Okay.
Kasema nini tena?
Mm.
Kabinti kazuri.
Ni kazuri.
Kazuri.
Okay.
Kama una machepele?
Mm.
Ah, wewe. Sasa ule wasiwasi, niko kwa mganga tena, ni haya mambo ya nini?
Aha.
Yule binti kanichezea, akaanza kuniambia habari mara sijui nini, mara mimi nikapotezea tu.
Eh, eh.
Nikapotezea tu yule binti. Hatimaye yule binti alitoka nje, ila alinifyonza.
Ah.
Pumbavu, hutopata kitu wewe.
Aha.
Yule binti akatoka nje. Usiku kama saa 8 hivi.
Mhm.
Nikawaza sasa hii nini tena? Kwa saa 10 nikapata usingizi.
Mm.
Saa moja moja hivi, saa 1:30 bibi akaja kuniamsha. Akanambia hongera sana. Hongera.
Ehe.
Nikamwambia hongera nini bibi? Ah, hongera. Naona unajitahidi. Sasa mimi naambiwa hongera, sijui ni hongera nini.
Eh. Eh, eh.
Baadaye bibi akaniita kwenda ndani. Tukaenda ndani.
Mm.
Akaanza bibi kunipa habari za kuondoka, nitaondokaje.
Sawa.
Kumbuka hapo kule nifika na pesa kidogo, sababu kwenda kule lazima uchenji dola.
Mm. Sawa.
Na nilikuwa na pesa kidogo sana. Sasa narudi ile hela hainitoshi. Alafu ile bibi akaniambia ile pesa yote nimwachie.
Usibaki na chochote. Mhm.
Sasa nikajiuliza ninamwachia hela nirudije?
Mm.
Na hapa ni mbali. Akasema hamna shida.
Mm.
Tukamwachia bibi ile. Nikamwambia bibi mimi naenda tu. Sina kila kitu. Akaniambia wewe nenda, nenda tu.
Mm. Sawa.
Nikaenda bwana. Wakati naenda kuna kitu alikuwa amenielekeza, ukifika sehemu fulani kuna mti utaukuta pale.
Mm. Aha.
Ule mti kaa pale siku hizi 2.
Mbili. Mm.
Kama utakuwa matunda yakija matunda kula.
Sawa.
Kila kitakachokuja pale chukua.
Sawa.
Aisee, watu wana dawa duniani.
Aha.
Unajua dawa?
Ndio.
Dawa zipo.
Sawa.
Dawa zipo.
Mm. Mm.
Nilifika pale aliponielekeza kwenye ule mti, kweli nikaukuta ule mti upo.
Mm.
Ila nilikuta umepamba pela.
Una mapera. Na ni mpera.
Mpera kabisa.
Sawa.
Nikachukua pera moja pale, nikala. Mara kidogo ule mpera chungwa kabadilika kuwa mchungwa.
Sawa.
Yakaja machungwa mazuri tu makubwa safi.
Eh.
Siku sita kwa sababu nishaambiwa.
Sawa.
Nikachukua chungwa moja nikamenyamenya kwa vidole vyangu hapa. Nikala nikakaa pale kidogo. Nimekaa kwa sasa nasikilizia.
Ndio.
Sijakaa vizuri.
Eh.
Ule mtu anaangalia hivi noti kwenye majani.
Pesa.
Za Tanzania 1000 za Nyerere hizi.
Eh.
Ile nachukua noti moja zikapotea.
Mm.
Ule mtu kabakia mkavu.
Eh. Aha, aha.
Nimekaa kidogo, ule mtu kabadilika.
Mm.
Mkomamanga.
Okay.
Nikachuma kwa mamanga.
Mm.
Kumbe pale nilikuwa najichanganya.
Kufanyaje?
Yale matunda nilikuwa na yala afu sibakizi.
Ah.
Itakuwa ningekuwa nabakiza, ila bibi hakuniambia.
Ehe.
Dakika ya mwisho baada ya yale makomamanga ule mtu ukakauka tena. Mkavu kabisa.
Kwa hiyo ulikuwa unakula yote.
Mimi nilikuwa nakula maganda, si nilikuwa natupa.
Eh.
Ule mtu ulivyokauka, kabakia mkavu, nikasema sasa hebu niangalie tena nini kinaendelea.
Okay. Hilo zoezi la kubadilisha badilisha lilikuwa linachukua muda gani? Linakuja tunda hili tunda lingine.
Kama dakika tu, kama dakika 20.
Ah.
Yaani ukimaliza tu hapa mtu anabadilika.
Mm. Sawa.
Likija tena tunda ukibadilisha, mtu anabadilika.
Aha.
Lakini pale kwa mshaniambia mara ya mwisho yatakuja majani.
Eh.
Baada ya kutoka kale kanoti itakuja majani.
Eh.
Kweli nikachukua jani, ilivyokuja jani, bwana ulikauka, ulivyokauka baadaye jani.
Sawa.
Majani. Nikachukua jani. Nikaanza safari yangu. Lakini sasa cha maajabu, baada ya kuwa na yale majani, ndugu yangu, sikupata shida yoyote.
Mm. Tangu ulivyochukua majani.
Sikupata shida yoyote.
Aha.
Huwezi kuamini, nilizunguka kutoka Bulega nikazungukia nikatokea Burundi.
Mm. Sawa.
Burundi nilipanda boti bure.
Mm.
Yaani kama vile najua, oh, habari za siku bwana. Unaenda Tanzania, twende bana.
Kama wanakujua.
Yaani safi, mapokezi safi.
Mhm.
Pale pale ukawa na masikonzi haya.
Eh.
Tunakula sikonzi nini? Nasaminiwa vizuri.
Eh, eh, eh.
Tukavuka maji, tukaja mpaka Kibirizi Kigoma. Kufika Kibirizi napokelewa na watu.
Aha.
Mara kidogo nikamwona mjomba wangu.
Mm.
Tukafika pale kwa mjomba wangu, akaniambia twende nyumbani, nikamwambia hapana, akaenda kanunulia ugali.
Eh.
Ugali wa roho akanunulia, nikala ugali. Cha ajabu mjomba kaingia mfukoni.
Mhm. Mm.
Akanipa 5,000 ya kaki.
Aha.
Nikachukua 5,000 yangu ile. Nikasema kwa hiyo hapo sasa nifanye mpango wa kurudi nyumbani.
Eh.
Nina vidada vyangu vile amenipa, yule bibi wa watu amebeba, ila ameshaniahidi lazima nifanye nini?
Sawa. Mm.
Nirudi.
Ah, urudi tena.
Ehe.
Sawa.
Lakini bado lile zoezi sasa la kukamilisha uganga kukomaa, sijaona nilichokipewa zaidi ya mazingira niliyofanyiwa.
Mm. Okay.
Nikasema sasa hapa taanzia wapi?
Mm.
Zile dawa kama nipa maelekezo ya kuogaoga, nikaenda nikaoga. Bado nilikuwa nimeshaambiwa na baba yangu anaumwa, nikaanza sasa kuwaza baba yangu.
Mm.
Nikafika kweli kweli